Alfaradu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Awalan uhayyikum bitahiyati lislam wal iman, tahiyatun mubaraka min intilahi azza wa jalla, ala wa hiya salam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa ndugu zetu katika ubinadamu ambayo wajapata neema ya Uislamu, amani iwe juu yenu. Jambo la kwanza, nimesikia topic vizuri, lakini mwalimu maskini ya Mungu sio msomi. Mwalimu wa Kikristo anayetegemewa hapa sio msomi, hana elimu ya kutosha ya kusimama mbele ya Waislamu na kuwaambia kwamba Yesu ni Mungu, haingii kwa akili. Alafu mwisho swali ambaye imekuja kuuliza na akajenga swali kwa andiko lake, andiko kwanza lina makosa. Hilo andiko aliyetumia lina makosa. Makosa gani ambayo inapatikana katika andiko hilo? Naomba unisikize hapa pwani, Kiswahili mnajua, sio huyu Aterere. Najua huyu ametoka sehemu ya Central kule, Haterere, Kiswahili hajui. Soma andiko, rudia andiko moja moja hiyo, twende.
1:1 Yohana. 1:1 Yohana.
Nimfunze lugha kwanza, alafu nijibu swali yake. Lugha haujui. Kaa vizuri, mwalimu amefika, ushindwe katika jina langu. Twende wewe.
1:1 kitabu ni Yohana.
Kitabu cha Yohana. Na niangalia kwa huzuni, sijakwambia wewe Mkristo. Nimefika, hauna bahati.
Inasema hivi: hapo mwanzo kulikweko neno.
Siniangalie. Twende wewe. Hapo mwanzo. Hebu sikiza Kiswahili hicho. Hapo mwanzo kulikuweko na
Hapo mwanzo kulikweko neno.
hapo mwanzo kulikuweko neno. My question is, je, neno inaweza patikana kabla mzungumzaji?
Hapana.
Rudia andiko tena.
Hapo mwanzo kulikweko neno.
Hapo mwanzo. Kwa hivyo iliyotangulia ni neno, sio mzungumzaji. Lazima aanze mzungumzaji ndio neno ije. Neno langu haiwezi angulia hapa kabla mimi sijafika. Wewe namna gani wewe? Takbir. Andiko feki hiyo unaweka X with red pen. Yesu hawezi kuwa ni Mungu hata kwa bahati mbaya. Akasema hivi, Yesu alifanya miujiza ndani ya Qur'ani ya kuumba. Kwa hivyo na maana kama aliumba atakuwa ni Mungu. Shindwe. 22:22 Matendo ya Mitume, sikiza hiyo.
2:22 Matendo ya Mitume.
Usije kubahatisha hapo wewe. Twende. Waislamu takbir.
2:22. Allahu Akbar.
Umedunga mabaya. Twende wewe.
2:22 inasema hivi: enyi waume wa Israeli, enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Inasemaje? Enyi waume wa ndio. Twende.
Yesu wa Nazareti, mtu
Yesu wa Nazareti sio Mungu. Biblia yako hiyo. Kwani ukifika hapo unasoma unavaa miwani ambao? Nani huyo? Mtu.
aliyedhihirishwa kwenu
Aliyedhihirishwa kwenu, alidhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo
na Mungu kwa miujiza na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake.
sasa Mungu alifanya miujiza kupitia mkono wa Isa. Yesu hana mamlaka yoyote. 5:30 Yohana.
5:30 Yohana inasema hivi, nimefika hapo.
Hiyo dini ingekuwa ya Mungu hatungeacha. Wewe namna gani wewe? Twende wewe.
5:30 Yohana inasema hivi: mimi
Inasemaje? Naam. Yesu asema mimi Yesu.
Yesu mwenyewe siwezi kufanya neno mwenyewe.
Siwezi kufanya neno mwenyewe. Sasa Mungu gani huyu? Mungu gani huyu ndacha? Utaenda kuchomwa na Mungu rafiki yangu. Utaenda kitchen my friend. Maliza.
Mimi siwezi kufanya neno mwenyewe.
Mimi Yesu siwezi kufanya neno mwenyewe.
Kama nisikiavyo kutoka kwa Mungu ndivyo nihukumuvyo.
Kama nisikiavyo ndiyo ndivyo ni hukumu. Sasa mpaka apate idhini kule, hana mamlaka yoyote. Kwa namna gani bwana? Yesu mwenyewe alipokuja akaitwa, we Yesu mwalimu mwema, 18:18 kitabu cha Luka. Twende.
18:18 Luka inasema hivi, kwa wenye kuandika nipo hapo.
Msikize huyo. Now twende.
18 inasema baba, tena tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kuurithi uzima wa milele?
Inasemaje? Hey, ndiyo. Mtu mkubwa mmoja alimuuliza nini? Mwalimu mwema Bwana Yesu. Hey, Yesu akasemaje?
Yesu akajibu akamwambia, mbona unaniita mwema?
Ndiyo. Mbona unaita mimi ni mwema?
Hakuna aliye mwema ila mmoja, ambaye naye ndiye Mungu.
Hakuna aliye mwema na ambaye ni nani? Hey, Mungu. Takbir. Kwanza malizana Biblia yako ndio ukuje kwa Qur'ani. Qur'ani chakula cha we amesimama. Waislamu takbir. Nimedunga shindano mpaka ameketi haikaliki tena. Shauri yako. Salamu alaykum.